Mimi huwa sina tatizo na mijadala, sina tatizo na watu kukosoa vitu. Kilichonitatanisha, kunisikitisha, kunisononesha na kunitisha ni sura ya mjadala wenyewe. Ukachukua sura ya kisiasa, ya ushabiki, na hata hao viongozi waliamua kutumia siasa katika hili jambo wakahusisha na dini. Bahati mbaya sana kwamba mjadala wa kiuchumi, mjadala wa kibiashara unageuzwa kuwa mjadala wa kisiasa, wa kishabiki na wa kidini. Mtanzania humuulizi wewe ni kabila gani, humuulizi wewe ni dini gani. Hivyo ndivyo tumekuwa miaka yote. Lakini haya mambo sio ya kuchezea. Msidhani kwamba hivi vitu vimetokea kwa bahati mbaya tu, wakati majirani zetu wanagombana, wanapigana, wanauana kwa misingi ya ukabila, ya udini, ya rangi na kadhalika. Hapa tumefika hapa kwa sababu ya uongozi imara wa wale ambao waliotuletea uhuru katika nchi yetu. Ni Mwalimu Nyerere ndio aliyenifanya mimi, pamoja na kuwa na rangi tofauti na wale wanaoishi kule Igunga Mwisi, lakini nikaonekana ni mmoja wao. Ni Mwalimu ambaye aliona ni muhimu kuungana na wenzetu wa Zanzibar kutengeneza nchi moja. Akashirikiana na mwenzake Karume ambaye akakubali, akamkubalia Mwalimu kwamba tuwe nchi moja. Ni muhimu tukatambua kwamba hili si jambo la kuchezea.